Kama kuna mtu ambaye alikuwa akiomba Fiston Kalala Mayele asifunge, basi ni Ranga Chivaviro, mchezaji wa klabu ya Marumo Gallants, ambapo kwa sasa imeweza kushuka daraja ligi kuu pale nchini Afrika ya Kusini. Alikuwa akiomba Fiston Kalala Mayele asifunge kuliko hata wachezaji wa klabu ya USM Alger, kwa sababu anafahamu ya kwamba Fiston Kalala Mayele alikuwa na mabao 6 na yeye alimaliza mashindano akiwa na mabao 6. Hivyo alitambua kwamba ikiwa Fiston Kalala Mayele hatopachika bao katika mchezo wa fainali, pengine akaweza kugawana naye kiatu, kwa sababu waliweza kufungana mabao 6-6. Lakini imekuwa tofauti kwa sababu Fiston Kalala Mayele ameweza kupachika bao la 7 katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika mchezo wa fainali, kitu ambacho kimemtenganisha Ranga Chivaviro na Fiston Kalala Mayele. Kwa hivyo ndoto za Ranga Chivaviro kuweza kupata kiatu cha dhahabu kutoka CAF zimeweza kuzimishwa mbali na Fiston Kalala Mayele. Lakini pia Fiston Kalala Mayele ilikuwa ni ndoto yake yeye kuweza kutoa kiatu cha kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ni miongoni mwa ndoto ya wachezaji wengi kuweza kupata kiatu cha ufungaji bora. Lakini pia bado Fiston Kalala Mayele ana uwezo wa kuweza kuongeza magoli zaidi katika mchezo ambao umeweza kusalia wa fainali, ambapo mchezo huo utapigwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka wa 2023. Ni mchezo mwingine ambao Fiston Kalala Mayele na klabu Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kujiuliza nini walichoweza kukosea mpaka wakaweza kuruhusu bao 2 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo basi Fiston Kalala Mayele tunaweza kusema ya kwamba rasmi kabisa yeye ndiye atakuwa mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka wa 2022 2023 akimpiku Ranga Chivaviro. Mtazamaji, niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na Ranga Chivaviro na Fiston Kalala Mayele.